Leo nataka niwaeleze kilicho kweli. Si hadithi ya kujifanya mzuri wala kumtafutia mtu kosa. Ni safari yangu ile niliyoificha. Nikamuumiza Sada, nikajiumiza na mimi mwenyewe. Kama unanisikiliza sasa, jiandae, maana maneno haya ni hadithi ya moyo uliopotea ukijaribu kujitengeneza tena. Sasa ngoja niwaeleze hatua kwa hatua vile ilivyotokea. Nilipokutana na Sada, roho yangu iliamka kama mtoto aliyepewa pipi ya kwanza. Upendo wangu ulikuwa mwepesi, mweupe. Kila siku nilijifunza kuwa mwanaume hata kama sikuwa tayari. Sada, najua hii inaweza kushangaza kidogo, ila yote ninayofanya ni kwa ajili yako. Hata kile kidogo cha ujira nilichokichukua nikitumia kwa hekima. Nakupenda, nakujali, na sitaki tuathiri safari yetu kwa jambo lolote lile. Hii ni safari yetu Sada. Nitajitahidi kwa hekima, nitajilinda ili tusikose lengo letu. Nakupenda.
Kicheche, kupenda hivi ni hasara. Lakini kwa nini usijaribu kunielewa kidogo? Huu unaweza kuwa ni ujinga. Juhudi zako lazima zilingane na heshima kutokana na nafasi yako.
Ali, hii ni safari yangu. Kupenda, kujali, vyote ni sehemu ya wito wangu. Sitopoteza lengo langu, ila nitajifunza kwa hekima.
Leo moyo wangu umejaza huzuni na upendo kwa wakati mmoja. Kicheche, rafiki yangu wa kweli, ameleta nuru ndani ya giza langu. Kila hatua yake, kila huruma yake, kila jitihada anazofanya zinanifanya niwe na shukurani. Na hata wakati machozi yangu yanatoka, najua ni machozi ya furaha na heshima ya upendo wake.
Kicheche, najua moyo wako ni mfano, upendo wako ni safi, na nashukuru kuwa na wewe kila wakati.
Sada, machozi yako yananikumbusha kuwa upendo wako ni wa kweli na unanikumbatia hata bila maneno.
Kicheche, moyo wangu unashukuru kwa kila kitu unachokifanya, kinaonyesha upendo na huruma yako, na kweli najua hisia zetu ni za kweli.
Jambo letu limeenda vizuri. Mzee, wewe ni mzazi wa binti au ni walii?
Naam, mimi ni wali,
Sawa, jina lako nani?
naitwa Msham Jebela.
Hapo kijana.
Mimi naitwa Kicheche Bakari Makoti.
Shikaneni mikono.
Mzee Mshamu Jevera,
Naam.
umekubali kumwozesha binti yako Sada Saidi Simba kwa mahari mliokubaliana?
Naam, nimekubali kumwozesha binti yangu kwa mahari waliokubaliana.
Kicheche Bakari Makoti,
Rabeka,
umekubali kumuoa Sada binti Simba kwa mahari mliokubaliana?
ndio nimekubali. Huu ni wakati wa heshima na hekima. Shehe yupo karibu, mikono yetu ikishikana kuonyesha mwanga wa upendo na utulivu.
Kicheche, huruma yako inaangaza kama mwanga wa alfajiri. Upendo wako na moyo wako safi unanifanya niwe na shukrani. Safari hii ni wito wa upendo na heshima kwetu.
Sada, macho yako yanikumbusha upendo ni mwanga na hekima ni msingi wa kila kitu. Nadhani kwa njia yetu tunaweza kushirikiana kwa huruma na mwanga wa kweli.
Mnaweza mkaachia mikono, ndoa ishapita.
Kina mama, pigeni vigelegele, ndio imeshapita.
Kaolewa, kapata mume kijana ka.
Siku 7 zimepita, safari imeanza kupiga hatua. Mimi na Sada wawili tunaopambana na dunia nzima, lakini pia tumejazwa na mwanga wa kuendelea.
Karibu. Asante.
Nikupokee?
Naona nimekuja wakati mzuri, na hata hivyo nimewaletea mboga, najua itawasaidia. Kicheche, najua umeshakuwa wawili sasa. Ninachokusihi usichoke kupambana. Najua hauna baba wala mama, ila nikuombe kitu kimoja tu, naomba unichukulie mimi kama dada yako, na kama utahitaji ushauri wowote ama utahitaji jambo lolote lile, nitakusaidia. Kicheche na Sada, nyinyi ni watu wenye moyo mzuri, msione aibu kutafuta. Najua hapa mwanzoni maisha yanaweza yakawa magumu, lakini mkishazoea baraka zitakuja mfululizo. Haya, mimi nawaacha.
Haya, karibu mama.
Sawa.
Naam Kicheche, tafuta taratibu, nakutaka wewe na wala si mali zako. Sipo hapa kama mzigo kwako, bali nipo kwa ajili ya kutoa mzigo utakuwa mwepesi.
Ali, hemuona mzee, tumefanya kazi usiku na mchana, mpaka sasa pesa hazijafika. Tumechoka sana. Nafikiria kila kitu tulichofanya, lakini naona bado haina maana. Na pesa hizi ni kwa ajili ya kulinda ndoa yangu zaidi ya yale niliyokuwa nayo.
Kicheche, hebu acha ulimbukeni wa mapenzi. Hii ndoa sio mzigo wako wa kwanza hapa duniani. Usilazimishe vitu kwa nguvu. Ndiyo unajali, lakini kila kitu sio lazima kiwe mzigo wako. Usijaribu kulinda kitu kilicho kigumu kuliko nguvu yako.
Ali anasema kweli, nimepoteza muda mwingi, nimejichosha, na nikichelewa zaidi nyumbani nitapoteza kuaminiwa. Lakini labda nikiacha ujira wangu nitapata ndoa na amani kidogo. Wewe unajua zaidi kuliko mimi. Naona mimi niache hizi pesa, utakuja kunipa mkishazipata basi.
Kicheche, uamuzi huu sio sahihi. Usionyeshe usumbufu, utakuwa wito kwenye kazi zingine.
Kicheche, unachelewa kila siku. Sawa, una kazi, lakini sijui hata nifanye nini. Nahisi kama vile una mwingine, nahisi kama unanisaliti. Na kwa nini urudi nyumbani kwa wakati?
Sada hawezi kuelewa. Nimefanya kila kitu, nikafanya kazi hadi usiku, pesa hazijafika bado, lakini afahamu jitihada zangu. Sada, mimi sina mwingine. Kuchelewa kwangu ni sababu ya kazi imechukua muda mwingi, lakini sio kwamba nilikuwa kwa mwingine, ila najua kuna kwako hivyo ndio kunafanya iwe hivyo. Samahani kwa hofu nilikuletea.
Hii sio mara ya kwanza. Kila siku ulikuwa ni mtu wa kuchelewa, na moyo wangu umeanza kuamini kwamba una mwanamke mwingine. Pia inaniuma kuona makosa haya yanajirudia mara kwa mara. Kicheche,
Sada, huzuni yako ina maana kwangu, ila mimi nafanya yote haya kwa ajili ya familia yetu. Lakini sasa naona kwamba hofu yako inaweza kusababisha tukose kuaminiana. Labda nikwambie tu Sada, sitokuacha. Hakika sina mwingine, lakini nitajitahidi kuwa bora, kurudi nyumbani kwa wakati na kuonyesha jitihada zangu. Usihofu Sada, usiruhusu hofu ya nje idhoofishe kile tulichokijenga. Sada, tujaribu kuelewana. Mimi sitaki tugombane mke wangu, nataka tuwe pamoja, tutumie mazungumzo kupata suluhu mke wangu.
Kicheche, ni kweli unajali suluhisho, lakini mi naona kitu kingine kabisa. Unajali pesa kuliko mimi. Pale unapojali pesa kuliko hisia zangu mimi, kwangu ni mzigo.
Wadogo zangu, msiwe hivyo. Kicheche, uruhusu moyo wako kuwa huru kupokea kero za mkeo. Siku zote mwanamke mwenye wivu ndio mwenye mapenzi ya dhati. Sada, inabidi uwe na hisia zenye kueleweka, na nyinyi nyote wawili, kila mmoja anapaswa kuelewa hisia za mwenzie. Hata kama tatizo ni pesa, haziwezi kuharibu uhusiano wenu. Mnapaswa kukaa chini na kuzungumza kwa upendo na sio kwa hasira.
Dada jirani, mke wangu ana haki. Mimi nahitaji suluhu, lakini pia lazima niwe makini na maneno yangu. Sada lazima ajue pesa sio sababu ya upendo wangu. Hii ndoa ni zaidi ya pesa.
Nimejaribu kuelewa, lakini hisia zangu zinaniuma sana. Nahitaji mabadiliko.
Sada, nataka kweli kurudisha amani. Nitabadilisha mwenendo wangu, Nitajali zaidi hisia zako kuliko hela. Tuwe pamoja, suluhu iwe msingi wetu.
Hii ni hatua ya kwanza. Kila mmoja apate nafasi ya kumwelewa mwingine. Kicheche, usiache kuwa na huruma. Sada, usiache kuwa na upendo eh?
Angalia mavazi yao, wamependeza safi, na mimi bado nashughulika na yale machafu ya zamani. Na chakula chao, wanakula vizuri, wakicheka, lakini mimi hapa kwangu kila kitu ni changamoto.
Sada, nahisi wivu wako unahusiana na kila kitu kidogo cha maisha ya kila siku. Unaona mavazi, chakula, hata mali ndogo kama zimekosekana kwako, lakini pia hii ni ishara ya utajiri wa hisia zako na upendo wako kwa nyumba yetu. Huu wivu si hatia, ni ishara ya upendo wako kwako. Naona kila kitu kinachogusa maisha yetu na anajali zaidi kuliko ninavyotia shaka. Lazima nione hili kama wito wa moyo wake na ruhusa ya kupambania pesa. Sasa hizi Sada, tafadhali, nataka tuwe pamoja sasa, na huu ni wakati wetu. Kwani unanikaidi Sada?
Kicheche, umechelewa kurudi nyumbani. Hii ndo sababu siwezi kufanya kitu chochote kwa sasa. Hii inapigania heshima yangu na moyo wangu unaniambia nipo sahihi ninachokifanya.
Nina hasira, nina tamaa, lakini pia lazima nione ukweli. Sada ana haki, anaona wivu na kuchelewa kwangu. Hii ndoa yetu si ya tamaa zangu pekee, lazima niheshimu hisia zake. Samahani, sikutaka kuona tunafikia hivi, ila fahamu, nitapanga vizuri, nitahakikisha siku zijazo hatutakuwa na vizuizi hivi. Samahani sana.
Hii ni yale ya upendo wetu, lakini pia ni mfano wa tukio dogo ambalo linaweza kuleta hofu na wivu. Nimefanya maamuzi sahihi. Naiona huzuni yako. Nitajali, lakini mwili wangu hautatumika mpaka utakapobadilika.
Ubize wangu ndo ulikuwa chocheo, japo sikuwa bize kwa ubaya, ili mradi tupate mahitaji ya jiko, nione basi huruma.
Kicheche, Nilikuwa nimetoka hapo nje mara moja, lakini nimeshangaa kukuona upo kwenye hali kama hii. Mbona una mawazo sana usiku huu?
Nimechoka kupambana. Naipenda familia yangu, lakini moyo wangu umebeba maumivu ambayo nabeba mwenyewe.
Ndio nini kinakusumbua?
Sada si mke mbaya, haniombi pesa, hanilazimishi kumpatia vitu ambavyo sina uwezo navyo, wala hafanyi hivyo. Lakini dada anapenda maisha mazuri, kuvaa kama jirani, kula kama jirani, na wala si kwa ubaya, ni basi tu anataka maisha mazuri.
Ni kawaida kakaangu, wanawake wengi wanapenda kuonekana vizuri, lakini si kifahari, bali ni kwa heshima yao.
Lakini dada, ninapomuona Sada anatamani vitu hivyo, mimi nazidi kupambana, nalazimika kukazana, kutafuta, kujitupa, na shida inakuja ninapopambana zaidi, amani ndani inatoweka. Natoka nje nimechoka, narudi ndani nachoka zaidi.
Sada amekwambia ununue vitu hivyo?
Hapana, hajasema hata siku moja, lakini macho yake dada, macho ya mwanamke yanasema zaidi kuliko mdomo wake. Kuna muda akiona jirani amefanya maendeleo, anaangalia kwa kukaa kimya, lakini mimi naelewa anapenda. Sijui unaelewa vizuri. Ukiona majirani wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wana furaha ya kupitiliza, anatazama kisha ananiambia kwamba na sisi ipo siku Mungu atatujalia tutaishi vizuri. Kwa hiyo mtu ukikaa hivi unakuwa unaelewa kwamba huyu mtu anatamani kuishi maisha fulani, lakini wewe inanibana, kwa nini anafanya hivi?
Hapo ndipo wanaume wengi huumia, wanaopambana kwa ajili ya familia zao, lakini familia zao hazitaki kuwatesa. Na hiyo naiona kwa Sada ni hamu ya maisha mazuri na sio mzigo kwako.
Dada, mimi nampenda sana Sada, natamani kumfanyia kila kitu bora, lakini ninaposhindwa najilaumu, ninapofanikiwa nakuwa nimechoka zaidi. Dada, mimi natamani siku moja Sada aone kuwa napambana, si kwa sababu ananiambia, bali kwa sababu nataka kumfurahisha.
Kicheche, amani ya nyumba haiji kwa pesa, inakuja kwa ukweli. Jaribu kuongea na Sada kwa moyo, mwambie unajitahidi, mwambie upambanaji wako unakuumiza. Mwanamke akifahamu uchungu wa mume wake anakuwa kinga, sio mzigo. Na siku atakapolijua hilo, atakuwa bega lako na sio sababu ya mzigo wako.
Nataka yeye afahamu kwamba napambana kwa sababu ya upendo, si kwa sababu ya aibu ya jirani. Mke wangu, samahani kwa kuchelewa, ila angalau leo nimekuja na zawadi.
Kicheche, sasa hivi ni saa ngapi?
Unajua hilo, ila ni sababu ya hii kazi ya kutafuta.
Hapana, hapo ndipo tunakosea kila siku. Unarudi umechoka, umeshika mfuko, unafikiri hizo zawadi ndio suluhisho la muda tuliokosa?
Yaani nilizani utaona nikipambana kwa sababu ya ile tamaa ya kuvaa kama wengine, kutamani maisha mazuri. Nilijua itakufurahisha.
Sijakata tamaa kuvaa vizuri, Sijakata tamaa kula vizuri, lakini sitolivaa hilo gauni kama ndilo linalosababisha mimi kumilikiwa na gauni badala ya wewe. Wewe Kicheche, wewe ndiye nataka, si mfuko wala zawadi za kufunika ukimya.
Kwa hiyo kila ninachopambana nacho hakiwezi kuonekana, kila naloleta haitoshi.
Haitoshi kama hatupo pamoja, lakini nataka kusikilizwa, kuheshimiwa na kuongelewa, na sio kukabwa na kimya cha usiku wa saa 4 ukivunja milango na mfuko mkononi.
Sasa Sada, wewe unataka nifanye nini? Nipunguze kazi nikose pesa, au nikae nyumbani nikushike mikono kila jioni?
Nataka uwiano, nataka amani, nataka wewe na sio mbio zako.
Unajua kama zawadi inaweza kuwa mzigo.
Si zawadi Kicheche, ni wakati, ni moyo, ni sisi.
Oh, giza.
Sijui ni nini kinakufa kwanza, moyo au matumaini. Nilitegemea mkono wake uniongezee joto, si kuniacha hewani. Na sasa mlango huu umenipa jibu kuliko maneno yake. Amefunga. Kwa nini mume afunge mlango wa chumba chake kwa nje?
Mikono yako Ina povu la sabuni. Ulikuwa unafanya nini nje?
Ndio, nilikuwa najisaidia mwenyewe, sio kwa mtu mwingine, sio kwenda popote, sio kukusaliti.
Oh, giza, giza la nuru, michezo utoto umeniponza mimi. Giza la nuru, ujinga wako umeniponza. Giza la nuru, giza,